Askari polisi, msifanye ushabiki wa kuumiza watu. Hao watu mnaona wajinga, siku akiamua revenge mitaani, nyie mtakuwa na wakati mgumu kuliko wao. Huwa mnapiga mkiwa kikundi, ila muendagi kulala mkiwa kikundi. Huwa mnapiga mkiwa na magari ya kuwasha, watoto wenu hawaendi shule wakiwa na magari ya kuwasha. Msifikishe jamii huko, watu wanachoka. Na ndugu zangu hapa hatufanyi siasa ya kupindua nchi. Tunapoitana, mkakati wetu wa kwanza polisi, vikao vyetu vya ndani na vya nje, hatupangi send off, tunapanga kumuondoa Samia madarakani kwa njia halali. Mimi sikuja hapa kumpakapaka rangi Samia, nimekuja kumshughulikia, sio kifichoni, hadharani. Namshughulikia kwenye maombi chumbani na namshughulikia barabarani, ndo kazi yangu. Kwa kina Lema leo waliita watu, walikuwa wanaambiaje? Tunawafundisha watu kuchukia serikali dhalimu inayoruhusu watu wao kuteswa na kuuawa. Tunawafundisha watu kuichukia serikali inayonyanyasa na kuzalisha watu na inayofanya watu kuwa maskini. Na nyie ni miongoni mwa grupu la watu ambao ni maskini sana. Mmefanywa kuwa maskini sana. Mnaishi maisha magumu sana. Askari atakaa Arusha leo, anahamishwa Kigoma, anahamishwa Mtwara, anahamishwa Tanga, ana staff, anapewa pesa, amekuwa kazini kwa miaka 30, hiyo pesa hawezi kujenga nyumba Rumbili. Kwa watumishi wa umma nyie pia mnahitaji kuwepo hapa. Kenya juzi walivyoandamana wale vijana, Ruto aliingiza jeshi barabarani. Wanajeshi walivyoingia barabarani, wanajeshi hawakupiga kijana yote. Wanajeshi wakawa wanachukua picha, wanapiga na vijana, wanaposti. Raila akamwambia Ruto, hiyo sio dalili nzuri. Ikabidi serikali yenyewe itengeneze kesi yake ya kimkakati, jeshi liondolewe barabarani na mahakama, kwa sababu wanajeshi hawakwenda kupiga watu, kwa sababu watu walikuwa na sababu ya kuandamana. Hatuandamani bei ya bangi ipungue wala bei ya konyagi. Tunaandamana watu waache kutekwa, watu waache kuuawa, watu wasipotee, umaskini upungue, serikali iwajibike, watu waache ufisadi. Alafu msemaji wenu anatupiga mkwara, akampiga mkwara mke wake. Msemaji wa polisi, mimi sio mke wako. Chadema hiki ni chama cha siasa. Tukiwa na manunguniko ya kisiasa tutawakilisha kisiasa, na maandamano ni moja njia moja. Hii biashara unaamka unaita vyombo vya habari, kuna siku utajikuta jela. Kesho ni ndefu sana. Rais Samia nisikilize, kesho ni ndefu sana. Magufuli alipanga kuwa rais wa maisha, leo yuko Chato. Kesho ni ndefu sana. Na leo nimemwona Nchimbi, na mimi nimemkemea huko Twitter huko. Nimesema acha propaganda za kijinga na siasa za kijinga. Wanatengeneza propaganda kwenye mtandao eti kwamba na mimi nimesoma, wanasema huko Chadema mna ugomvi, pengine Mnyika na Mbowe labda wamefanya utekaji. Mimi nasema hawa nawajua ni watu wema. Anafanya kitu kinaitwa kwenye siasa spinning ili kubadilisha mjadala. Nchimbi nisikilize, huwezi kucheza na damu ya watu kwa kutengeneza propaganda. Wewe ndio katibu mkuu wa chama tawala. Rais amekiri kuna tatizo na ametoa masharti yashughulikiwe. Cha kwanza, rais kama amekiri kuna tatizo na wewe umekiri kwenye tatizo, tunatarajia kumuona waziri wa mambo ya ndani hayuko ofisini, tunatarajia kumuona IGP hayuko ofisini, na timu yote ya vigogo wa polisi hawako ofisini. Maana yake nini? Kama rais anasema Kuna tatizo na watu wanauawa, watu wananyongwa, na anapata taarifa, anamwachaje IGP madarakani kama hii sio kazi ya CCM? Hii ni kazi ya CCM. Na Nchimbi anaijua vizuri, Masauni anaijua vizuri. Ingekuwa sio kazi ya CCM, maana yake ni kwamba na CCM kama wamekasirishwa na habari hii na mambo haya, maana yake chama kilichoshika hatamu kinachosimamia serikali ni Chama cha Mapinduzi. Wangeita kamati kuu, wala wahitaji kamati kuu. Rais angevunja, angeondoa mawaziri kadhaa ambao wanahusika na sekta za masuala ya ulinzi, angemuondoa IGP, angeunda tume huru na akachukua mapendekezo. Nchimbi amesema tukihitaji wachunguzi wa nje tutaweza tukashauriana tuone kama inafaa, lakini sasa haoni kama wanahitaji. Sasa mimi nimwambie kwa nini tunahitaji wachunguzi wa nje. Ben Saanane alipotea mpaka leo hajaonekana. Azari Gwanda alipotea mpaka leo hajaonekana. Kuna mashehe wengi wamepotea, Shehe Ponda kila siku anasema mpaka leo hawajaonekana. Kuna Tundu Lissu alipigwa risasi mpaka leo polisi hawajasema ni nani. Na Lissu alipopigwa risasi, mbunge wa Chato akiwa bungeni, hili jambo ametuambia Spika Ndugai, alipigiwa simu akaambiwa pale nyumbani kwake, kwa sababu palikuwa ni jirani Lissu, kulikuwa na kamera, akaambiwa kuna watu wanakuja kuchukua hizo kamera, wapi ushirikiano? Polisi wanajua, ama usalama wa taifa wanajua nani anafanya haya matukio. Narudia tena, kama CCM hawajui, polisi hawajui, usalama wa taifa hawajui, maana yake atakayefuata kutekwa ni rais. Maana yake kuna kikundi ama genge ambalo linafanya kazi kinyume na rais. Na Mheshimiwa Rais, kwa vile wameomba msaada, tukuhakikishie ikifika mahali genge hili linakutishia, unapotaka kuchukua maamuzi, umma tutakuwa nyuma yako umma, kwa sababu utakuwa unapigania haki na utu na maisha ya watu. Hatutasita kukuunga mkono. Ukifika kwenye hatua hiyo, umma utakuunga mkono, mimi nitakuunga mkono. Lakini ukikaa kimya, vitasa kila siku. Na sioni haya kusema hili. Rais, kama hili genge liko ndani ya CCM, kama hili genge la viongozi wenzake wanatishia nafasi yake ya urais, ukianza kushughulikia mauaji, ukaanza kushughulikia uchumi katika sera ambazo ni za msingi za haki, lakini hili genge linakupiga vita, njoo barabarani, tutatembea na wewe, tuseme huyu anafanya mambo ya msingi, kwa sababu tunahitaji kiongozi ambaye anashughulika na matatizo. Sasa Arusha imeingia woga, imeingia woga Arusha, na mimi naogopa sana. Hali inavyozidi kuwa mbaya, nyie mnakuwa wanyonge. Ukiwa unatumia mkutano wa hadhara siku hizi, unaona kabisa watu demina zao wanaingia woga. Moja sio woga, umaskini. Wakati wengine wanasikiliza mkutano hawajui jioni wanakwenda kula nini na watoto wengi. Lakini wengine gharama za maisha zimepanda. Kwa sababu hali ni mbaya sana, tunahitaji mshikamano wa ujasiri kuliko wakati wa nyuma. Ndugu zangu, hao watu wanatishiaga tu. Siku tukiwa na ufahamu kama wa Kenya, yanaitwa maandamano, wanakwenda barabarani watu 100,000, polisi nchi nzima wafike 40,000, waende 100,000 Mwanza, 100,000 Dar, 100,000 Mbeya. Hao watu wangekuwa wanaongea na heshima sana sisi. Anayefanya nchi hii iwe kwenye mateso sio CCM. Anayefanya nchi hii iwe kwenye mateso ni raia ambaye hayuko tayari kulipa gharama kwa ajili ya jirani yake. Hakuna watu wanaumiza nchi kama nyie. Nyie mnaumiza nchi kwa sababu hamtaki kuchukua hatua.
Msema Mheshimiwa Lema, nikifa sawa, aufi unapigania haki, mtoto wako hana kazi anakufa kwa gongo. Hakuna anayekwepa adhabu ya mauti katika taifa ambalo hakuna msingi mzuri wa uchumi na maisha. Kila mtu atateseka. Sasa Mheshimiwa Lema, nikienda huko wakanishika, sawa, usiende, lakini mtoto wako jioni anaondoka hapa anakwenda kansa ndio inaanza. Hali inakuwa mbaya, michango inaanza kwa majirani. Anapelekwa hospitali, anaambiwa ungewahi tu miezi 6 iliyopita tungeweza kutibu. Kansa yako imefika shingoni, nenda kwa Mwamposa. Kwa kwamba mnakufa, mnakufa. Na wachungaji wametengeza kwa utaratibu, na wananchi mmetengeza kwa utaratibu. Mtu anakufa kwa maradhi yanayotibika, ama anakufa kwa ajali ya kijinga ya kizembe, ama anakufa kwa kunyongwa, ameokotwa amekufa. Mchungaji anakuja anasema kazi ya Mungu haina nini? Kazi ya Mungu, na nyinyi mnasemaga ni mpango wa Mungu. Mnamsingizia Mungu fiksi kibao. Mpango wa Mungu, nani kasema mpango wa Mungu? Kazi ya Mungu haina makosa. Bwana alitoa mtu kanyongwa. Kanyongwa kwenye kituo cha polisi. Kanyongwa na polisi. Alafu mchungaji anakuja kwenye mazishi. Anasema Bwana alitwa na Bwana ametwa na jina la Bwana libarikiwe. Uongo, ni Bwana alitwa, CCM imetwa, na jina la CCM libarikiwe. Mmetengeneza kwa utaratibu kwa kunormalize, kwa kuyafanya matatizo kuwa jambo la kawaida, kufanya umaskini kuwa jambo la kawaida. Ndio maana kijana ni dereva bodaboda hajali, haoni kama anaumia mgongo. Hawa vijana wanaoendesha pikipiki wapeni miaka 20 na ukuja, wote watakuwa wanaumwa backbone, kwa sababu wanakaa hivi muda mrefu, wanapita kwenye mabonde, wanaumiza mishipa ya mgongo bila kujua. Sasa hivi wana miaka 20 hawajui kabisa, hawajui. Hata mimi nikijitathmini mwili wangu mimi miaka 20 iliyopita na sasa naona tofauti. Miaka ya nyuma mimi nilikuwa nikimwona mama yangu au baba yangu asema magoti. Leo nimeamka magoti, mkono, nilikuwa naona kama wazembe. Sasa hivi hizo pigo na mimi zimeanza kuja kwangu kabisa. Sasa mbona tabia kama za baba zamani hizi? Kumbe nimegundua na mimi nimeanza kukua hizi. Sasa hao leo wanaendesha pikipiki. Anaamka asubuhi kutafuta shilingi 10,000 kwa siku. Mke wake ni mama ntilie. Ama anakwenda gengeni. Mtoto anaondoka asubuhi nyumbani anakwenda shule mwenyewe. Anarudi amkuti mama nyumbani. Anarudi amkuti baba nyumbani. Baba anarudi saa 4, mtoto amelala. Maana yake kuna ndoa ambazo katika miaka 15 ukijumlisha yote baba hajakaa na mtoto wake mezani kula chakula mwaka mmoja uliojaa. Sasa athari yake nini? Watoto hawana malezi ya wazazi. Na ndio sababu siku hizi wa mama mnasema watoto wa siku hizi hawana adabu. Hawana adabu kwa sababu wazazi wa siku hizi hatushindi na watoto kuwafundisha, tuko mitaani kutafuta ugali kwa sababu umaskini umekaza. Zamani mimi nikienda kijijini kwa bibi nikiwa mtoto, bibi akiingia shambani atakuja na magimbi, atakuja na mnafu, maziwa yako pale. Sasa hivi mabibi walioko vijijini kwa hali ilivyo inabidi watumie hela kwa M-Pesa. Bibi wa miaka 85 anajua password hawezi kusahau, anajua huduma zote za M-Pesa, anajua mpaka songesha kwa sababu ya ugumu wa maisha. We fanya utafiti. Unataka kumtumia mama yako hela, anakuambia usitumie kwenye Voda. Kwa nini? Huko nilishachukua songesha. Mama nao unajua songesha. Na ukituma mama kwa bahati mbaya anashukia ataka hadi kukulani. Songea una adabu kabisa wewe. Mama kwani nini? Songesha imeshakula. Hali ni mbaya. Vijana sikilizeni. Kama maisha yenu ndo haya leo, watoto wenu wataishije? Unajua ukijiangalia wewe mwenyewe, hebu jiulize, unatoka nyumbani asubuhi unakuja kijiweni. Yaani mke wako anajuaga unapatikana kijiweni sio kazini. Naongea uongo? Wewe Abdul njoo, wewe Joseph njoo. Kamuita baba wapi? Pale kwenye kijiwe cha kahawa chini. Na baba anakutwa pale.
Na story ni mpira, pisikali. Mpira. Na ndo sababu mimi ni Yanga. Lakini kama kuna maombi nafanya, na hapa kwa jina la Mungu, ni kitu kinaitwa Simba na Yanga vife nchi hii. Hakuna kitu kinatumiwa na serikali na usalama wa taifa kupumbaza wananchi kama mpira. Nchi hii mwenzenu anaweza akaokotwa ameuawa, msijali. Lakini Simba ikifungwa goli mnaweza mkajali mpaka mmoja wenu akajiua. Upumbavu aina gani huu? Kwamba mpira nchi hii una thamani kuliko maisha ya watu. Na ndio sababu ukifanya utafiti nchi hii utagundua kuna vitu vingi sana haviko sawa. Na mimi nilisema siku moja kule Machame, niko kwenye msiba baba mkubwa. Wanaanza kupanga budget, chakula buffet ya wageni kutoka nje ya Machame, wenyeji, viongozi wa dini na viongozi wa serikali na chama. Nikamwambia ngoja niwasaidie. Ngoja niwasaidie. Hii biashara hii familia yetu, ukoo wetu ndio uanze kuikataa. Wakaambia haya, sema. Nikasema hapa mimi nitapeleka tangazo Radio 1. Mwisho itaishia kwa jina langu. Hapa chakula kinapikwa cha familia na ukoo. Watu wengine tunawatangazia waje msibani wameshiba. Wakaambia usilete mambo ya kawaida hapa. Nikasema hapana. Nikasema baba mkubwa alivyokuwa anaumwa, hawa tunawachangia chakula, sisi tumefiwa, tunaanza kuwalisha na wageni. Hii tabia mbaya sana Tanzania. Baba mkubwa alivyokuwa anaumwa, wao watu wote hawakuleta dawa na walikuwa wanajua, walisikia. Nikasema namna ya kuwafundisha watu kufikiria vyema, wanakuja msibani waje wamekula. Wakishazika, jamani, sio dhambi. Tunawashukuru sisi tumefiwa, kama wanataka kuja waje wao na chakula. Akaambia haya mambo ya kizunguzungu yatatuharibia jina ukoo. Nikamwambia sasa, nikamwambia yataniharibia mimi. Mimi nitapeleka tangazo Radio 1. Nasema ndugu jamaa na marafiki, huu msiba ni wa familia. Familia tuna uwezo wa kuzika, lakini tunajua mngependa kutusaidia kuja kushiriki. Hata hivyo, katika msiba huu wenye utakuwa na ratiba fupi. Baada ya mazishi hakutakuwa na ratiba nyingine zaidi ya kufunga tanga. Kwa hiyo, na kwa vile chakula hakitakuwepo, tunaomba mje mmeshiba. Wenu katika Bwana, God bless Jonathan Lema. Mkinuna, lakini maisha kwetu yamekuwa poa, easy bole, easy. Leo mtoto huyu mama huyo anaweza kufaulu kwenda chuo kikuu, inatakiwa milioni 5, ukoo mzima ukakosa milioni 5. Lakini mtoto huyo mama akifa, ikatakiwa milioni 10 ya kumzika, atapata milioni 15. Nchi hii ina akili ya kijinga sana watu. Wewe sasa, mimi sasa hivi nikitaka kuoa, mama nimeshaoa, nasema mfano, msielewe wenyewe kuleta huyu amemwacha mke Canada afu mimi jamaa, mimi ni mpendwa. Mimi leo nikisema naoa, tatengeneza group la WhatsApp la watu 50, tapata milioni 500. Kabisa, napata milioni 500. Milioni 10 10 naziona kabisa hiyo hiyo. Nchimbi 10, Uchi 10, 10 10 10, Mbowe 10, nani 10. Naona. Lakini mimi leo nikawa na biashara, natakiwa shilingi milioni 100, nikaita kuanza wazo langu, sitapata hiyo pesa. Kwa ushirika tulionao wa Tanzania, sio ushirika real, ni ushirika wa unafiki ambao, na ndio sababu yale mambo ya msingi nchi hii hayapati kipaumbele kuliko yale mambo ambayo sio ya msingi. Tukishirikiana katika kuamua, tukachukia katika uhalali, tukachukia kwa dhati, CCM itakuwa na adabu. Hata uchaguzi tunaibiwa kwa sababu hatuko serious. Mimi nisingekuwa mbunge mwaka 2010 bila nyie. Mimi sikutangazwa na serikali, mimi nilitangazwa na umma. Mlijali mashauri watu karibu 100,000. RPC akampigia RCO Radio Call, nasikia.
Anamwambia, mwambie mkurugenzi siwezi kubeba damu za watu, atangaze mtu aliyeshinda, na kama atangazi ndani ya nusu saa ondoa polisi wangu. RCO akamwambia mkurugenzi, nina oda ya kuondoa askari kama utangazi mshindi. Nikatangazwa mshindi kwa sababu nje kulikuwa kuna umma. Tumeibiwa. Na ndugu zangu, nyie mnasemaga hivi, Lema yuko wapi? Mimi sina nguvu kama wewe uko nyuma yangu. Mimi sio chochote, mimi sio lolote. Mimi naongea kwa sababu nyuma yangu kuna wewe. Ukiwa upo nyuma yangu, mimi ni bora fara kabisa. Nguvu ya mfalme ni watu. Nchi hii naheshimika si kwa sababu mimi ni mrefu, si kwa sababu navaa combat, ila kwa sababu Arusha kuna wananchi wananiheshimu na nikuambia wananisikiliza. Maanake nini? Umma huu ukiamua usiibiwe kura, uibiwe kura. Kule Tabora kulikuwa na uchaguzi wa serikali wa kijiji wa marudio. Jamaa wakasema hao wanaiba kura. Wakamfuata mtendaji akamwambia, sisi hatuweki wakala. Wewe unapita pita hapa, wewe ndio utakuwa wakala wetu. Tukipiga kura tunasimama pale kwenye chini ya mti tunajihesabu. Alafu kura humo ndani zitoke kama tulivyo hapa. Tuko pale, wakaenda wakakaa chini ya mti, wengine wana mafyekeo kama wanafyeka mashamba, wana marungu na manini. Anatuma mmoja mtoto mdogo, shikamoo. Baba anasema bado tu, anarudi. Wakajipanga. Mtendaji akasema hapa nikitangaza uongo wa jamaa sijui wamejipangaje. Akaja akasema, ndugu zangu naomba niwatangazie mshindi, mmeshinda. Mmeshinda. Hapa mimi nasikia alikuja wakati amekuja Makonda hapa, watu wakawa wanapiga simu, mheshimiwa, sasa huyu Makonda Mboi, ya Makonda boya huyu mimi. Baba yake alicheza na sisi hayupo, atakuwa huyu. Hawa manyoka hawa. Lakini nyie mkisema tunapiga kura ya mtaa, kituo kiko hapa, mnasimama watu 1000 hapa, alafu mnaonyesha kwamba mkizingua tunaimbiana parapanda hapa. Hawaibi kura. Hawaibi kura. Kenya watoto wadogo Gen Z waliingia barabarani, hawana mwenyekiti, hawana katibu, wanashawishiana kwenye magrupu ya WhatsApp na Telegram. Kwa mara ya kwanza rais wa nchi akaenda huko Twitter Space kuongea na watoto ambao hawana mwenyekiti, wakaanza kuwa wanamtukana. Ruto akaona hali inakuwa mbaya, akamfuata Raila akamwambia tunafanyaje? Raila akatoa tamko kuunganisha nchi. Raila akampa masharti, sawa, mimi nakusaidia, lakini tuunde serikali ya umoja wa. Leo serikali ya Ruto iko na watu wa Raila. Watoto wadogo miaka 20, 19 waliamua. Hapa nyie hata mnavyosikiza mkutano hapa, kuna mwanaume anasikiza mkutano kule. Kienda kule. Wanaweza wakaniona kwa mkutano wa Lema. Mama, kama mme wako anamwogopa diwani, mtendaji, mkuu wa mkoa, polisi, ukirudi nyumbani jioni mpe dera. Yaani mwanaume unaogopaje mwanaume mwenzako? Alafu unaenda nyumbani unadai maji ya kuoga. Ndugu zangu, mimi Godbless Lema simwogopi mtu yoyote nchi hii isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hata mheshimiwa, mbona ulikimbia? Niliwaambia mimi nilisikia sauti ya Bwana. Lema, mchukue mama na mtoto, ondoke naye mpaka nchi itakayokuambia. Wewe ukisikia sauti ya Bwana unafanyaje? Mama unafanyaje wewe? Yusufu mwenyewe alisikia sauti ya Bwana. Yusufu, mchukue mama na mtoto uende naye mpaka Misri, ukae huko mpaka nitakapokuambia. Baadaye Herode amekufa, sio? Yusufu akaenda akatokewa tena, sio? Akaambiwaje? Sasa unaweza ukafanya nini? Maana yule alikuwa anataka uhai wa mtoto amesha, na mimi nimekaa kule. Akaja tena malaika, Lema, yule aliyekuwa anataka roho yako na mama na watoto hayupo tena, yuko Chato. Sasa unaweza kurudi. Sasa mmetaka mimi nikaini sauti ya Bwana?
Edi, ningekaisa ita bwana. Vitasa si vinaendelea? Unakuwa mwoga kama umeacha mapambano, sio? Ilikuwa ni muhimu sana yule jamani, mwachie vumbi. Ilikuwa ni muhimu sana yule. Kumpiga Arachuga style. Yule bwana angelimaliza men. Nilimpa A town style, mimi sio bumbuli mzee. Akasikia tu, huu. Akapiga simu kwa Uhuru. Kuna jamaa limetoroka huko litaka kupindua nchi. Uhuru naye akanishika. Uhuru naye akatuma watu wake wakanishika. Hii ni vitu vya hatari vya kusikitisha, lakini vina historia nzuri sana kwenye maisha yangu. Uhuru naye akanikamata pale Kajiado pale. Kamata, simu ikapigwa na rafiki yetu ametoka ikulu ya Kenya kuja kutusaidia. Mimi nimekamatwa sio na polisi, nimekamatwa na komando wa Kenya. Hadi mke wangu ananiambia, ama ni kweli ulikuwa unataka kupindua nchi? Nikamwambia mke wangu, mimi napindua nchi naanzia. Yaani mimi napindua nchi naanzia wapi mimi jamani? Uhuru akasema nirudishwe. Nilifika mwisho nikamwambia mke wangu, sikiliza. Nikirudi wewe usirudi na mimi. Wewe endelea mbele, utakutana na Mungu Nairobi. Mimi wanza kaniua watu. Nikashtuka nikaona nakiri udhaifu. Nikasema sikiliza, sitarudi Tanzania hapa, Mungu atatutoa hapa. Uhuru naye akapigwa vitasa na jumuiya za kimataifa. Pigwa vitasa, pigwa vitasa. Nikapelekwa Kenya, Nairobi. Serikali ya Kenya ikanipa ulinzi, baadaye ikaniondoa, jumuiya za kimataifa zikanipeleka Canada. Nachojaribu kusema ni nini ndugu zangu? Tungekuwa ni watu wa kukata tamaa, Canada sio kijenge jamani. Wala hapa nisingerudi. Hii kazi mimi naifanya ni wito unaonitesa kabisa. Yaani mimi siku nikiweza kuacha kupanda jukwani nikapata amani, naacha jana. Na mimi nikitaka kazi kwa Samia napata kesho. Sinakuwa chawa, kwani kuwa chawa kazi? Nakuwa chawa, tunakuwa chawa, mtanifanya nini? Mtatukana siku ya kwanza kwenye mtandao, ya pili, ya tatu. Huyo mshenzi huyo, ametusaliti huyo. Poa. Poa. Lakini unaangalia watoto wanaokua, wajukuu wanaokua, unaangalia maisha yalivyo wazazi wetu leo, unaangalia uchumi ulivyo, gharama za maisha zilivyopanda. Arusha, sikiliza. Arusha tarehe 23 mwezi wa 9, Mwenyekiti Mbowe ametangaza maandamano Dar es Salaam. Taenda mimi, naomba mnisindikize. Msikodishe magari, kila mtu afike kwa ungo, kwa ardhini, tukutane. Twende barabarani watu 200,000, uone kama watatumia hata risasi moja. Uone kama watatumia hata risasi. Tatizo ni moja, watu hawatoki kwa wingi. Na ndugu zangu, maandamano haya tunaokwenda kufanya Dar es Salaam ni kuzuia wengine wasitekwe, wengine wasiuawe. Kwa ni maandamano ya msingi na ya maana katika nchi. Mwana CCM ulioko hapa unahitaji kuwepo kwenye hayo maandamano. Mwanakafu ulioko hapa, mchungaji na wainjilisti na wachungaji, una mashehe. Na bahati mbaya sana siku hizi kwa kweli hamfanyi kazi ya Mungu. Hakuna watu wanaangusha nchi kama viongozi wa dini. Ndugu zangu, viongozi wa dini wanasikia watu wameuawa. Ulitarajia wao wa kwanza kukemea mauaji na kuwaambia waumini wao sisi ndo tunakuwa wa kwanza kuandamana. Viongozi wa dini wanasikia hizi habari kama ni paka amekufa. Wanajua kuomba sadaka na mafungu ya 10 kuliko kupigania haki na utu. Wanajua kuomba michango ya matofali na simenti kuliko kupigania uhai wa watu. Wanajua kwenda kwenye hafla za mawaziri na viongozi kuliko kujali damu ya mtu mdogo inayoonewa. Viongozi wa dini, nawaambia, mkiendelea hivyo na nyie ni mateka kesho kutwa. Kila mtu atalipa gharama ya kukaa kimya wakati uovu unatawala. Ndugu zangu, wenzangu wameongea habari ya daftari hapa. Tarehe 25 tunaanza kujiandikisha. Kijana wa miaka 17 unaenda kujiandikisha kwa sababu hutafikisha miaka 18 siku ya uchaguzi tarehe 25 mwezi wa 10. Kwa kama mtoto wako ana miaka 17 kamwandikishe, ana miaka 18 kamwandikishe. Na kama kitambulisho chako kimepotea karekebishe taarifa zako. Mwezi wa 10 tunakwenda kwenye wa uchaguzi wa serikali ya mitaa.
Kitambulisho cha kupigia kura ya uchaguzi mkuu hakitatumika kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa. Uchaguzi wa serikali ya mtaa utajiandikisha kwenye daftari la mkazi. Sasa swali ni hivi, tunaendaje kwenye uchaguzi wakati hakuna tume huru ya uchaguzi? Tumekubaliana Mtwara kwenye kamati kuu, tunakabiliana na hao wahuni kama wanavyokuja, kwa sababu tukizira wanaendelea, hawaoni aibu. Tumesema hivi, tutakwenda kwenye uchaguzi alafu hamtaiba kura. Kuliko muiba kura, huyo anayepanga kuiba kura sisi tutamuiba.